Kwa hiyo hivi visherehe
Kwa umbea mnafanya sana.
jamani, sisi tunapiga umbea jamani, katika watu wanaongoza kwa umbea. Sisi umbea tunapiga sana.
Naomba nipige umbea kidogo mimi na wewe. Hapa tumemwona Paula, tumemwona pamoja na Fayma. Kuna watu wakawa wanasema hawa ni maadui.
Ndugu yangu, huu kama ulivyosema ni umbea.
Ni maadui wa kutisha.
Watu tumenyamaza kimya, hamna uadui. Unajua wote ni wamama eh? Alafu ikifika sehemu wote tunatakiwa tukue. Kwa hiyo tofauti zetu pia sisi huwa tuziangaliagi sana, kwa sababu tofauti zenyewe unajua sio tofauti za kiivo. Kila mmoja yuko happy the way they are.
Kwa wamepatana. Mliwapatanisha.
Mi sijaongea chochote kitu.
Fayma alipendeza sana. Nimemwona pamoja na Paula naye mpendeza sana. Kuna jamaa wangu alikuwa anawadadisi sana. Akasema hata yale mavazi yao yako sale.
Wewe nakwambia theme ni tea party. Tea party ni kwamba unavaa mavazi fulani fulani hivi. Yaani inatakiwa watu wote wavae vigauni vifupi, onyesha miguu yako, nyoosha milonjo yako ionekane. Kwa hiyo kuvaa vile sio sana, sio issue, kwa sababu ni sawasawa mseme tunaenda kuoa, obvious wanaume mtavaa suti kasoro tu rangi.
Lazima tufanane.
Kwa hiyo ndo kama hii jinsi ilivyo.
Ndio. Okay.
Ndio maana unaona karibia wengi wana nyeupe nyeupe, tunaona wengine tuna maua maua. Kwa hiyo hiyo sio issue sana, ila hawana mabeef kiivo.
Okay. We ni moja ya makomedian wa kike ambao wana heshima kubwa sana hapa nchini na wanaangaliwa kwa ukubwa, kwa sababu hata channel ambazo unafanya nazo kazi ni kubwa, watu unaofanya nao kazi ni wakubwa sana. Hizi tuzo ambazo zimekuja, naweza nikasema tuzo za comedian zimekuwa tuzo kubwa sana, kila mmoja amezipokea kwa namna yake na anazizungumzia kwa namna yake. Kwanza nianze na wewe, wewe tuzo unazizungumziaje? Upo kwenye category pia?
Of course, nipo kwenye category, na unajua ukipata tu nafasi ya kuwekwa kwenye category, that's big. Ehe, kwa hiyo mi nahisi ni wanacomedian wamekumbukwa, au tuseme tumekumbukwa. So likitokea dirisha lolote watu wakimbilie. As mimi ni sijiweki sana kwenye msanii sana, lakini mimi ni producer sana, nimebase sana kwenye kuproduce content za comedy, zo movies and tamthilia. Kwa hiyo najaribu pia kunyanyua makomediani wengi. Kwa hiyo nikiona hizi tuzo zimetokea nasema yes, wakachuane huko, watoke jasho.
Unaizungumziaje category uliopo wewe?
Simple and easy, kwa sababu mimi sio mara yangu ya kwanza kuingia kwenye categories. Kulikuwa kuna ile Tanzania Film Festival Award nilishinda. Nilishinda kama mchekeshaji bora. Kukaa kuna pia hizo hizo za serikali nikashinda kipindi bora. Kwa hiyo mimi kipengele nilichoko nacho namshukuru Mungu, lakini pia wagawaji tuzo waangalie watu pia kwa reason na wavunje watoto moyo. Unajua sio lazima iwe Pili kila siku, sio lazima awe Joti kila siku. Unaona eh? Kuna watu wengine wanakuja, kuna watoto wanakuja na wako vizuri.
Imekuwa ni party nzuri sana. Nimeona rafiki zako mbalimbali wamejumuika. Party hii ina maana gani kwanza tuambie mashabiki zako?
Well, tea party kama tea party ni party. Hii party ni special kwa ajili ya vendors wote ambao wanahusika kwenye Road to Sugar to My Valentine. Yaani watu wote wanaona hapa wanahusika kwa namna moja au nyingine ya siku ya event. Kuna ma stylist humu ndani, kuna ma makeup artist, kuna watu wa accessories, kuna watu wa stage, wa sound, yani wapo watu tofauti tofauti. So hii party ni kwa ajili ya kujipongeza tulipofikia na kukaribisha vizuri siku ya tarehe 14. Yeah.
Kuna rafiki yangu alikuwa anaiona hii, by the way, kuna baadhi ya pages zilikuwa zishaanza kupost. Akaniambia mbona kama hii ndio party hata haijaanza ile party ya tarehe 14 watu wameanza kupendeza hivi. Tarehe 14 itakuwaje? Labda unawaahidi nini wale ambao wanasubiria sasa siku ya tarehe 14 yenyewe?
Well, naahidi mziki mzuri, naahidi vitu vya tofauti, naahidi vitu ambavyo havijawahi kufanyika, classic. Kwa mashabiki yetu au mtu yoyote mwalika ambaye atakuja tarehe 14 ahakikishe anapendeza kwa sababu kila kitu kitakuwa kizuri. Yeah.
Okay. Tukibaki hapo hapo kwenye kupendeza, kodi itakuwa ni kodi gani labda?
Valentine tunaelewa, lakini theme yetu ni black, red and gold.
Yeah.
Okay. Tunazungumzia party ya tarehe 14 ambayo ndio itakuwa kubwa sana kwetu, na baadhi ya mashabiki zako nimeona kwenye kurasa yako ya Instagram wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na wale ambao umewa invite, especially ulipo invite Diamond pamoja na Zuchu. Kuna watu wakasema mbona Nandy kama invite Zuchu na Zuchu amereply vizuri, amepokea. Nini siri ya hawa watu wawili kuonekana wanaiva vizuri hivi?
Yeah, sasa kwa nini tusiive? Tunasapotiana na zile zama za zamani watu kuona kwamba labda sijui ushabiki kuna hivi kuna hivi ni vitu ambavyo ni vya kizamani. Kila mtu anafahamu muziki mzuri, kila mtu ana mkate ni mkubwa sana, yani kila mtu anaumega kwa nafasi yake. So haizuii kusapotiana. Sisi tunasapotiana sana, kuna vitu ambavyo tunasapotiana viko ndani ambavyo havionekani na hivi vya nje ambavyo vinaonekana. So watakuja and nawakaribisha sana.
Oh yeah.
Yeah.
Neno la kuambia sasa mashabiki zako ambao wamesha kuona, umeshaanza kuposti watu, umeshaweka vitu vingi na wanatamani kujua hii party itakuwaje. Unawaambiaje mashabiki ambao bado hata hawajapata hata hizo tiketi?
Wawai tiketi ziko Shushi pale Sinza Karemi, ziko Nengatronics, ziko T-Luxury na ziko Crown. Wapige simu na post every day na namba tunaziweka pale, wapige simu wachukue tiketi zao mapema kwa sababu tunafunga Alhamis. Ijumaa sidhani kama tiketi zitauzwa pale mlangoni. Kwa hiyo ukikosa umekosa na hatutakuwa live. Yes.
Shukrani sana.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.